Mbunge wao. Usajili wa Huduma Namba ambao ulizinduliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta haujaanza katika kaunti ya Kisumu, Tana River, Kwale na Lamu baada ya vifaa vya usajili kukosa kufika kwenye kaunti hizo. Haya yanajiri huku baadhi ya wanaharakati wa kutetea haki za binadamu nchini wakizidi kupinga utekelezaji wa mpango huo. Siraju Rahman Abdullahi na taarifa zaidi.
Mpango wa Huduma Namba ni mkubwa nchini Kenya kwa misingi kuwa umeungwa mkono na viongozi ndani na nje ya serikali. Shughuli hiyo haikuanza katika kaunti za Kisumu, Kwale, Tana River na Lamu kutokana na ukosefu wa vifaa vya usajili. Katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Karanja Kibicho anasema usajili huo unaendelea vyema japo unakumbwa na changamoto, akiongeza kuwa mchakato huo utazingatia sheria.
That we managed to register 150,000 people, in excess of 150,000 people, despite the numerous challenges.
Usajili huo ukiingia siku ya tatu, makundi ya kutetea haki za binadamu yanaendelea kuupinga wakidai unakandamiza haki za Wakenya.
On the 1st of April, the High Court made a ruling in an application by the three petitioners for interlocutory orders, and the court ruled, among other things, that the rollout of the NIMS process is not mandatory. Secondly, that the deadline that had previously been communicated by government of 45 days is no longer, the registration period has no deadline.
Vilevile watetezi hao walipongeza uamuzi wa mahakama kwa kutowashurutisha Wakenya kusajiliwa chini ya Huduma Namba.
So people need to know the risks of somebody having your DNA information, and worse still government, because government has not shown that they can ideally be trusted with data. We've seen through elections and how data has been handled before. We've seen passwords that are out there. So I think we need to be concerned as the general public on what somebody will do with your data.
Usajili huo wa kidijitali utaendelea kwa muda wa siku 45 na baadaye kuendelezwa katika afisi za chifu kote nchini. Makundi ya kutetea haki za binadamu yakiendelea kupinga zoezi hili la Huduma Namba, serikali imeweza kutenga shilingi bilioni 6 ili kufanikisha zoezi hili. Siraju Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.